Kuna wale ambao tupo kwenye maisha yetu ya kila siku ni tunateseka, tunapata tabu, lakini hatujawahi kukoma. Niko na mwana hapa ambaye hata ukimpa hela nahisi atakoma, si ndio?
Nimekoma mimi Matabe.
Matabe.
Nimekoma mimi.
Lafudhi hiyo ni asili ya watu wa wapi?
Ila fuzi ni asili ya watu wa Mwanza, nyumbani kabisa huko.
Wewe pia ni wa Mwanza au?
Mimi ni Msukuma kabisa. Msukuma wa ndani ndani kabisa.
Ehe.
Msukuma niliyechangamka. Msukuma niliyevaa wa isili. Ningekwambia.
Niliambiwa eti meneja wako sijui ambaye unafanya naye kazi ndio upo naye kwenye mahusiano. Kweli uongo?
Hapana kaka, mimi sina meneja kwanza.
Au na meneja?
Mimi sina meneja kwa sasa.
Kwa anayesimamia mambo yako mengine pia mshauri wako pia ni mpenzi au mke wako?
Yeah, wife. Ni mpenzi wangu mimi ndo mentor.
Umeoa?
Yaani mpenzi wangu ndo mentor na ndo meneja yangu pia.
Mimi ni cha kuwashauri vijana au watu ambao kwenye mahusiano yao wapo kwenye ndoa zao, lakini kuna vitu wanavyofanya hawashirikishi wenzi wao.
Hapana, ni cha kwanza ni kumwamini mwenzako. Unajua mtu wako wa karibu ndo anaweza akajua siri, ndo anajua siri zako, ndo anajua unavyoenda. Kwa hiyo unavyokuwa unatokea unamficha, maana yake utajikuta atatumia nguvu kukijua kile kitu, na akitumia nguvu kukijua anaweza pia wewe ukapata madhara pia. Kwa hiyo ni vyema ukamshirikisha mwenzako akajua, yani ajue tu maisha yako, wewe unafanya hivi, unaenda hivi, mienendo yako, unapita hapo unapita hapo, inakuwa ni rahisi zaidi hata kukushauri pia na kukuonyesha future yako zaidi. Yes.
Ushapitia mahusiano ukaachwa mpaka ukakoma kweli kweli?
Kaka, hii nimekoma yenyewe, nilikoma hivyo hivyo.
Kweli.
Niliachwa kaka.
Intro kidogo ya hiyo event yako ilivyokuwa. Tukio lenyewe.
Aida nimekoma. Nimekoma bana, mimi nilishika tu simu ya mpenzi wangu, unaona, nikashika tu simu ya mpenzi wangu, nikawa nakagua message. Kutoka message nikakutana kumbe ana chat na masela. Anauliza vipi huyo mbwa yupo? Huyo kenge yupo? Kumbe mimi ni kenge.
Wewe ni mbwa.
Nikakoma.
Pole sana kwa kukoma.
Asante sana.
Poa.